A place full of snow,
Mahali ambapo pana baridi sana.
a very cold place.
Wamebarikiwa.
So I really enjoy to be here
Amefurahia kuwa hapa.
in this nice temperature
Hapa kuna hewa, hali ya hewa ni nzuri, si kama kwao.
with a beautiful sun
Jua ni safi.
and to get so many new friends.
Na kupata marafiki wengi kama wewe na mimi.
I really enjoy to be here.
Amefurahia kuwa hapa.
And I found there is so much beautiful people here.
Ameona Wakenya watu wa maana sana hapa.
Amen.
Amen.
You know, I am here
Unajua kwa nini yuko hapa?
because I've experienced something in my life.
Kwa sababu amehisi kitu katika maisha yake.
Something that changed everything.
Kitu ambacho kinabadilisha maisha ya watu.
I wanted to be an athlete.
Anataka uwe uhusike na hiki kitu.
I was exercising every day
Huwa kila mara anahisi hiki kitu
for several years.
kwa miaka mingi.
But then I became sick.
Hata akiwa mgonjwa
I got some virus on my heart.
anasikia katika mwili wake,
I destroyed my immunity system.
au anaharibu immunity yake ya mwili.
And you know, I tried one doctor after another,
Anaenda kwa madaktari, alienda baada ya madaktari,
one specialist after another.
akatembelea waliohitimu baada ya moja na mwingine, hakuna angeweza kumsaidia.
But no one could help me. I had to quit sport.
Alikuwa mchezaji, akaacha kucheza,
I had to quit school.
akaacha kucheza,
And I started to seek for someone that could help me.
akatafuta mtu atakayemsaidia.
No doctor could help me.
Hakuna daktari angeweza kumsaidia.
Someone told me about Buddha
Mtu akamwambia kuhusu Buddha,
or different kind of gods.
Mungu mwingine.
I tried to seek different kind of names and different kind of gods.
Akajaribu kutafuta miungu tofauti tofauti,
But I found they did not answer me.
akapata haina jibu yoyote ile.
I found they could not help me.
Akatafuta, haikuweza kumsaidia.
I was still sick.
Alikuwa mgonjwa tu,
I tried everything.
akajaribu kila kitu.
Finally, someone met me.
Mwishowe mtu mmoja akapatana naye
One who was carrying a Bible
aliyekuwa amebeba Biblia.
and told me that this is the truth,
Haleluya! Akamwambia hii ni ukweli na hii ndio uzima
that this is the life, and that this has power to heal you.
na iko na nguvu ya kukuponya.
You know what? First time I was laughing.
Wakati huo alikuwa anacheka akiambiwa habari hizo, akasema ha ha ha, kama wewe.
I said, ha ha, I don't believe in this fairy tale.
Akasema amini hii.
But they told me that Jesus is the Son of God.
Wakamwambia Yesu ni mwana wa Mungu.
They told me how every prophet through generations have prophesied.
Akaambia vile manabii wengi wametabiri.
That every prophet ever existed prophesied
Akaambia vile manabii wote waliotabiria waliokuwa hai wakatabiri
that God would send his son.
kwamba Mungu atamtuma mwanae.
Every real prophet have prophesied this.
Kila nabii akatabiri hiyo
God would send someone.
kwamba Mungu atamtuma mtu mmoja,
God would send his son
kwamba Mungu atamtuma mtoto wake
to identify with the sin of mankind.
kuja kujijulisha na dhambi ya mwanadamu.
The Bible says that everyone has sinned.
Biblia inasema kwamba watu wote wametenda dhambi
Everyone falls short of the glory of God.
na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Everyone is separated from God because of the sin.
Wengi wanahepa Mungu mwana kwa sababu ya dhambi.
The consequence and result of sin is death.
Katika hali hiyo, mshahara wa dhambi ni kifo.
But the prophets, they prophesied about this Jesus,
Na manabii wakatabiri kuhusu huyu Yesu.
this someone that would come and live a righteous life
Kuna mtu atakayekuja afe kwa sababu yako,
and then identify with the sin of mankind,
atakayebeba dhambi ya mwanadamu,
that he would become sin for you and me,
au kwamba atakuja kwa dhambi kwa sababu ya mimi na wewe,
and then take the consequence of that sin,
achukue madhambi na shida za hiyo dhambi.
to die for our sin,
Leo hii tunapoongea,
to die for sinners like me and sinners like you,
leo hii dhambi ni kama mimi na wewe.
to die in my place and your place,
Leo hii mahali pako na pahali pake.
that we through him can come close to God.
Leo kupitia Yesu tunaweza kuja kwa Yesu leo.
That he took our place, that we will have his place.
Atakuwa na nafasi kwetu na tuna nafasi kwake.
That the Father turned the back on Jesus on the cross,
Kwamba Baba alimruhusu Yesu akafa msalabani
that we would be sons and daughters of God.
kwamba tuwe mabinti na mabwana na watoto wa Mungu.
He shed his blood for you and me.
Akamwaga damu kwa sababu ya wewe na mimi.
The only blood that really cleanses from all sin.
Damu ambayo inaosha dhambi za watu.
There is power in the blood of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Haleluya!
There is healing in the blood of Jesus.
Kuna uponyaji kwa damu ya Yesu. Haleluya!
This Jesus I preach is here today.
Huyu Yesu anahubiri, yuko hapa leo.
He is here to touch your life today.
Yuko hapa kugusa maisha yako leo.
Amen. No matter what you're going through,
Haleluya! Haijalishi unapitia nini, Yesu anaweza.
God is able. God is able.
Yesu anaweza.
Amen.
Haleluya!
He died and he rose again.
Akafa tena akafufuka.
Oh God, he waked him up from the dead.
Mungu akamfufua kutokana kwenye kifo.
He raised him from the dead after 3 days.
Akamfufua kutoka kwa kifo baada ya siku tatu.
Amen.
Haleluya!
I thought this was just a fairy tale.
Akaongea haya maneno siku zilizopita.
But I tried everything.
Amejaribu kila kitu.
So I decided I will give it a chance.
Akaamua kwamba apatie Yesu nafasi.
And when I started to read the Bible myself,
Akaamua kusoma Biblia peke yake.
I thought, wow, this is exciting.
Akaona hii inafurahisha.
This is different than what I thought.
Hii ni tofauti na vile nilifikiria.
I need to find out this is true.
Akasema lazima nitafute jua kama ni ukweli.
So I started to seek God with all my heart.
Akaanza kutafuta Mungu na moyo wake wote kupitia jina la Yesu.
Through the name of Jesus. I started to seek for Jesus.
Akaanza kumtafuta Yesu.
I said, Jesus, if you're real,
Akasema, Yesu, kama kweli upo,
if this book is real, I want to know.
kama hii kitabu ni ya ukweli, nataka nijue.
Jesus, if you really are the Son of God, I want to know you.
Yesu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, ningependa nikujue.
I want to meet you, Jesus.
Nataka nikutane na wewe Yesu.
I want to touch you, Jesus.
Nataka nikuguze Yesu.
And you know what happened?
Unajua nilitendeka?
Jesus revealed himself to me.
Yesu akajithibitisha kwake yeye.
He washed away my sins.
Akasafisha dhambi zake.
He changed my life.
Akasafisha maisha yake.
And what doctor could not do,
Kila ambapo madaktari wasingelifanya,
what other gods could not do,
kila ambapo madaktari wasingefanya, Yesu angefanya.
Jesus could do. He healed me.
Akamponya Yesu, akamuita, akamweka huru.
He restored me. He set me free. And today I'm whole and healed.
Leo ako huru, amepona. Mpe Yesu makofi.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah. He can do the same with you.
Inaweza tendeka na wewe.
I have met Jesus myself.
Anampenda Yesu yeye mwenyewe,
I have touched Jesus myself.
ameguza Yesu,
I am not telling you about something I not experienced myself.
hakuambii kitu ambaye hajahisi mwenyewe.
I tell you from the bottom of my heart,
Toka ndani ya moyo wake anakuambia Biblia ni ya kweli.
the Bible is true. There is no other name given among men under heaven
Hakuna jina lingine ambalo limepewa duniani na mbinguni
that has the power to save you.
ambalo liko na nguvu za kukuokoa.
There is a heaven and a hell.
Kuna mbinguni na kuna jehanamu.
Jesus do not want you to go to hell.
Yesu hataki wewe uende kuungua motoni.
Hell is for the devil.
Moto ni wa shetani.
Jesus died for us that we will enter heaven.
Yesu alitufia kwamba tuingie mbinguni wa mama na vijana.
Through his name, you can meet with Jesus yourself.
Kupitia jina lake unaweza kukutana na Yesu wewe.
You can encounter Jesus yourself.
Unaweza patana na Yesu wewe.
He died that you will live with him.
Alikufa kwamba uishi na yeye.
I found that God is not just impersonal power.
Come again.
God is not just an impersonal power.
Mungu si ile ana nguvu za hivi hivi tu.
God is real.
Mungu yupo.
God is a person.
Mungu ni mtu.
God has thoughts.
Mungu ako na mawazo,
He has dreams and ideas.
ako na ndoto na akili.
God is real.
Mungu yupo.
God speaks.
Mungu anaongea.
God is love.
Mungu ni upendo.
I found this is a God I want to serve.
Huu ndio wakati wa kuanza kumtumikia.
He's not just some power.
Si nguvu hivi hivi.
He's a person.
Yeye ni mtu na ako na huruma na anatupenda.
And he has compassion. And he loves us. That's why he sent his son to die for us.
Ndio maana alimtuma mwana wake atufie yeye sisi,
Because he Wants you to have fellowship with Him.
Angependa uwe na ushirika naye.
He wants you to live forever with Him.
Anataka uishi miaka mingi na yeye.
And He is here today to meet with you.
Yesu yuko hapa leo kukutana na wewe.
Surrender to Jesus.
Sisi tujitolee kwa Yesu.
Surrender to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
Surrender to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
Receive Him as your Lord and Savior.
Pokee kama Bwana na Mwokozi wako.
The Bible says everyone who calls on His name,
Maandiko yanasema kwamba kila atakayemwita kwa jina lake,
everyone who calls the name of the Lord will be saved.
kila atakayeita jina la Yesu ataokoka.
The Bible says, as many as believe in Him,
Bible inasema wale wengi waliomwamini kupitia jina lake, kupitia jina la Yesu, wana msamaha wa dhambi.
through His name, through the name of Jesus, will have the remission of sin, will have the forgiveness of sin,
Mungu anamsamehe wa dhambi zako.
will have the cancellation of sin.
Tunakufutwa dhambi zinafutwa.
There is power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
He wants and He's waiting for you to call on His name
Yesu anakungojea umuite tu
and to invite Him into your life.
na umwalike katika maisha yako wewe.
He wants fellowship with you.
Atashiriki na wewe.
He wants to be your friend.
Ataka awe rafiki yako.
He wants to go with you.
Ataka aende na wewe.
He wants to protect you.
Ataka akulinde wewe.
He wants to bless you.
Ataka kubariki wewe.
He wants to share His heart with you.
Ataka ashiriki moyo wako na yeye wake na wewe.
I tell you, Jesus is real.
Nataka nikwambie Yesu yuko.
He is my best friend.
Yeye ni rafiki yake.
I speak with Him every day.
Anaongea naye kila siku.
And He speaks with me.
Anaongea na mimi kila siku.
He wants to be your friend as well.
Ataka awe rafiki yako tena hivyo hivyo.
I want us to read in the Bible.
Nataka tusome maandiko, haleluya.
Because every time we read this book,
Kila mara unaposoma kitabu hiki miujiza hutendeka.
miracles will take place. I want to read from the prophet Isaiah.
Nataka asome kutoka kwa nabii Isaya.
Oh, let's read from the book of the Psalms first. Psalm 130, 103. 100.
Zaburi 103
It says, bless the Lord, O my soul,
inasema, moyo wangu mbariki Bwana
and forget not all his benefits.
na usisahau faida zake zote.
Forget not all his benefits.
Usisahau faida zote za Mungu.
Forget not all his benefits.
Usisahau faida zote zake.
Who forgives all your iniquities.
Anayesamehe uovu wako wote.
It doesn't say he forgives some of your iniquities.
Haisemi kwamba anasamehe dhambi zako kidogo kidogo.
It says he forgives all your iniquities.
Anasema anasamehe dhambi zote zako.
I want to tell you tonight about a God who forgives sin.
Nataka nikwambie usiku wa leo kuhusu Mungu anasamehe dhambi.
Amen.
Haleluya.
And then it says, who heals all your diseases.
Anasema hivi, anayeponya magonjwa yako yote.
Tonight I want to speak to you about a God who forgives all sin
Nataka leo niongee na wewe kuhusu Mungu anayesamehe dhambi zote,
and who heals all diseases.
anayeponya magonjwa yote.
Like he healed me, he will heal you.
Kama vile alivyomponya yeye atakuponya leo.
If you are sick today, if you have any disease or pain today, you can receive your miracle right now.
Kama wewe ni mgonjwa leo, kama una ugonjwa wowote leo, unaweza pokea muujiza. Haleluya.
You will not need me to put my hand on you,
Hahitaji kuwekelea mkono,
because Jesus is here himself.
maana Yesu yuko hapa mwenyewe.
He will put his hand on you.
Ataweka mkono wake juu yako.
Anywhere you stand, just receive your miracle right now.
Paulo anasema pokea muujiza wako kwa jina la Yesu.
I want to read from Prophet Isaiah,
Nataka nisome kutoka na nabii Isaya.
chapter 35,
Isaya 35
verse 3.
mstari wa 3.
No, sorry, verse 4. He will come and save you.
Isaya 35 mstari wa 4.
Then the eyes of the blind shall be opened.
Atakuja na atakuokoa, na macho ya vipofu yatafunguliwa.
Then the eyes of the blind shall be opened,
Macho ya vipofu yatafunguliwa,
and the ears of the deaf shall be unstopped.
na masikio ya viziwi yatafunguliwa,
Then the lame shall leap like a deer,
na wale na viwete watatembea,
and the tongue of the dumb sing.
na hata wale hawaongei wataongea.
So if you are deaf today, if you're blind today, if you're crippled today, and you believe you God is going to heal you, God is going to touch you,
Kama wewe ni kisiwi leo, kama wewe ni kipofu leo, kama wewe ni kiwete leo, Mungu anaenda kukuponya leo.
Anakwenda kuponya Jehova.
Because I've seen it again and again and again.
Nimeona mara nyingi na mara na mara nyingine kwamba Mungu ni mtenda miujiza, anaweza fanya miujiza.
That Jesus is a miraculous God. He is able to do miracles. Jesus is a miracles God.
Yesu anatenda miujiza, akafanya miujiza kwa maisha yako.
He wants to do a miracle in your life today.
Haleluya.
Let's read in Isaiah 29.
Wala tutasipige kelele huko bana. Isaiah 29.
In verse 18. In that day the deaf shall hear the words of the book.
Siku ile viziwi watasikia maneno ya kitabu.
In what day?
Siku ile.
In that day, I believe today.
Siku ile naamini siku ya leo.
Is today.
Ni leo.
Is today.
Ni leo.
The deaf ear shall hear the words of the book.
Viziwi watasikia maneno ya kitabu.
What book?
Kitabu gani?
Is this book the Bible?
Kitabu hii Biblia.
The Word of God.
Neno la Mungu.
And it says, and the eyes of the blind shall see out of obscurity and out of darkness.
Inasema, na macho ya vipofu yataona.
So there is a promise.
Kuna ahadi.
Jesus will come and save us.
Yesu atakuja kuokoa sisi.
Jesus will come and open the blind eyes.
Yesu atakuja kufungua vipofu.
Jesus will come and open the deaf ear.
Atakuja kufungua vipofu viziwi.
Jesus will make the cripple walk.
Atafanya vipofu viziwi viwete watembee.
So right now I take authority over every, every evil spirit,
Saa hii nachukua mamlaka juu ya kila roho yoyote ile,
every deaf and dumb spirit,
kila kipofu na kiziwi,
every sickness and bad condition,
kila magonjwa yale ambayo yako mahali hapa, kila nguvu za giza, kila sauti, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya ufufuo wa Bwana anaishi milele,
every force of darkness. Hear the voice of the resurrected Christ. Hear the voice of the resurrected Christ, who lives forever, who conquered death once for all, who is here tonight.
aliyeshinda vyote, yuko hapa leo.
Every force of darkness kneel in Jesus' name.
Na sauti ya Bwana kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Every knee shall bow. Every tongue confess that Jesus is Lord. Hallelujah.
Piga Yesu makofi.
Bind every evil spirit
Haleluya.
Every sickness go in Jesus' name.
Kila magonjwa itaondoka kwa jina la Yesu.
If there is anyone who needs a miracle in your life, let me see your hand.
Kama kuna anayehitaji muujiza leo,
If there is anyone you need a miracle from God, raise up your hand.
kama kuna anataka muujiza leo, inua mkono juu. Sogea hapa karibu tuweze kuomba. Karibu, sogea, sogea.
If there is anyone on the balcony or in the street or everywhere,
Toka wakisaka, tokeni hapa, sogea hapa karibu tuweze kuomba. Wale mko mbali karibia.
you want a miracle in your life, please.
Ungetaka muujiza kwa maisha yako kuja. Sogea karibu wale mko mbali, saidia ushers please.
Maybe everyone is healed already, I don't know.
Labda kila mtu wote wamepona ama sijui.
But if you want a miracle in your life, let me see your hand.
Kama unahitaji muujiza kwa maisha yako, njoo hapa tuweze kuomba.
Amen. I take authority over every sickness, every devil, every disease.
Achukua mamlaka kila magonjwa, kila pepo, kila magonjwa, na kuamuru uende kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I command you to go in Jesus' name. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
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 Now I want you to test your miracle.
Ujaribishe muujiza wako.
If you could not jump, jump.
Kama waweza ruka uruke.
If you could not bow, bow.
Kama waweza kuinama inama.
If you have problem, could not bow your neck, turn your neck.
Kama huwezi geuza shingo geuza kwa imani.
If you have some problem and can test it, test it now.
Kama una shida kwa imani, Mungu anakubariki.
Test your miracle.
Hiyo ni muujiza wako na test. Jaribu.
Test it.
Jaribu muujiza wako.
Amen. If God has touched you, and you know He has, take it.
Kama Mungu amekugusa na unajua amekugusa, kuja.
Testify it. I would like everyone to raise up your hand as you have a problem.
Ningependa uinue mikono yako juu pale ulipo.
I want you to step forward and you testify what God did in your life right now.
Tunapokwenda kuomba. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We bless you. We give you praise, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
It's good to testify what God has done in your life.
Tashuhudia kama amekuponya. Mungu anafanya kitu kwa maisha yako.
Amen. If you never receive Jesus as your Savior,
Kama hujapokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako
and you want Jesus to wash away your sin,
na ungependa Yesu asafishe dhambi zako,
I want you to come forward right now.
sogea hapa mbele.
Come forward right now.
Sogea mbele, sogea. Thank you.
If you never received Jesus, if you want Jesus to wash your sin,
Hujapokea Yesu, hujaokoka. Ungependa Yesu asafishe dhambi zako, sogea.
come forward right now.
Huo ndio muujiza wa kwanza.
Just run over the street right now.
Sogea mbele kama ungependa kuokoka. Kama hao wapendwa wameinua mikono yao wangependa kuokoka.
I will give you time to come. Come right now if you want Jesus to forgive your sins.
Wash you with his blood.
Anataka kusafisha na dhambi na madamu yake.
And even if you are so far away you cannot run down here.
Hata kama uko mbali pale,
You might be standing on one of the balconies.
kama hata uko juu ya ghorofa ungependa kupokea Yesu, inua mkono.
You're in one of the shops.
Inua mkono tu.
You can just raise up your hand and pray.
Hata kama uko juu ya ghorofa ungependa kupokea Yesu, inua mkono wako juu tuombe.
We'll pray the prayer of salvation together.
Omba hii ombi ya wokovu.
And say, Jesus.
Sema Yesu.
Let me hear your voice. Say, Jesus.
Sema Yesu.
Let me hear you. I don't hear you.
Hakusikii. Wote sema, wote sema, sema Yesu.
Every one of us who believe in Jesus can help them.
Oh, wangependa kuamini Yesu, sema Yesu.
Say, Jesus.
Sema Yesu.
Let's say together, all of us, Jesus.
Sema wote, sema wote Yesu.
Jesus, enter my life.
Yesu. Ingia ndani ya maisha yangu.
I confess my sin.
Ninakiri dhambi zangu.
Cleanse me and wash you in my God.
Nisafishe leo.
Forgive my sins.
Samehe dhambi zangu.
I make you Lord in my life.
Na kufanya Bwana katika maisha yangu.
I surrender all to you.
Ninanyenyekea kwako Bwana.
Forgive my sin.
Nisamehe dhambi.
Come with your spirit in my life.
Kuja na Roho wako kwa maisha yangu.
Fill me with your spirit.
Nijaze na Roho wako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
You know Jesus promised the Holy Spirit to everyone who believes
Yesu aliahidi Roho Mtakatifu kwa wanayeamini
that God will be your father.
kwamba atakuwa Baba.
God wants to be your father.
Baba, Yesu angependa kuwa baba yako.
God wants to be your father.
Anataka awe baba yako.
He loves you. And he desires for you to share your heart with him.
Anakupenda na angependa kushiriki moyo wake na wewe.
Involve him in your life.
Ukikubali,
Not only in church.
si kanisani tu.
Involve him in every field of your life.
Ukikubali katika maisha yako,
When you go to work, go with Jesus.
ukienda kazini, enda na Yesu.
When you drive the car, drive it with Jesus.
Unapoendesha, endesha na Yesu gari yako.
Speak with him.
Ongea na yeye.
And allow him to speak with you.
Anataka ataongea na wewe.
And if I know God did several miracles here in Florence.
Anajua Mungu ni mtenda miujiza.
And maybe you don't dare to come forward and testify right now.
Amen. Najua Mungu amekutendea muujiza, labda unaogopa kuja na utoe ushuhuda.
But next Sunday, make sure you go to church and you tell what Jesus did.
Uje kanisani na utoe ushuhuda huo.
Amen. If you don't have a church, you can come to the man of God here.
Haleluya. Usipokuja kanisani, kuja kwa apostle muone.
And he will show you.
Atakuonyesha.
I love you so much. I send you greetings from Norway.
Anawapenda. Anawaletea salamu kutoka Norway.
You are so precious.
Kwa uvumilivu wenu.
Jesus wants to greet you too.
Yesu anawasalimia pia.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
You are so precious to him. Wants to have fellowship with you.
Anapenda kushiriki na wewe.
It's always just one prayer away.
Na anakupenda kuwa karibu na wewe.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Mungu akubariki.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Give God a clap offering somebody. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah.